Kupitia kwenye Instagram account ya Wema Sepetu aliweza kuandika ujumbe huu kuwa direct watu katika jinsi gani ya kuona kipindi hicho, na ujumbe ulikuwa unasomeka kama hivi. Anasema, in not less than an hour we will be on with our first episode of Cook with Wema Sepetu. Kama bado huja download app, please go to Play Store on Android or App Store on iOS and download Wema Sepetu app. Be sure to subscribe as well upate kuona kipindi cha kwanza kabisa from our new show Cook with Wema Sepetu. Enjoy yourselves with my app mkiwa mmetulia ndani wenyewe mnajikinga zenu na corona. Tuendelee kuomba Mungu atuvushe na janga hili salama. Yes, it is a beautiful day na ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, na ni kushukuru tu wewe ambaye umeamua kutoa support yako kwa kuhakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia ukaturn on notification. Lakini nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, kama ilivyo ada, kukuletea habari mbalimbali zikiwemo za michezo, makala, au sio zile za mastaa zinazo trends kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Basi nipende tu kukwambia karibu tena tuweze kufahamishana kile ambacho tumekuandalia, na issue ambayo tunayo siku ya leo ni kuhusiana na Bibia Nandy, lakini pia mrembo Wema Sepetu wamefanya nini? Basi twenzetu moja kwa moja tuangalie story nzima inasemaje. Ni kwamba Nandy kaja na uwekezaji wa namna hii, lakini Sepetu naye aibuka na lake. Haya bwana, ni kwamba mwimbaji Nandy ama Faustina Charles ameendelea kutawanya mapato yake anayopata kupitia muziki, ambapo time hii ametuletea bucha lake la kisasa linalotembea, yani anauza nyama za kitoweo vyote ama za vitoweo vyote kuanzia kuku, samaki, ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Nikisema vitoweo mnafahamu. Sasa hii tumeona ni baada na kama picha zinavyoonekana hapo, na tunafahamu kwamba Nandy ni moja kati ya kina dada ambao wanaleta changamoto sana, lakini pia wamekuja kubadilisha industry ya muziki wa Bongo Flava, wamefanya ni ya tofauti kidogo, licha ya kwamba anafanya muziki, lakini pia ni binti ambaye ama ni mwanamuziki wa kike ambaye analeta changamoto kubwa, lakini pia anafanya watu na wasanii wengine wajifunze kitu kutoka kwake. Tumeona akipata akiwa na ubalozi mbalimbali kule kwenye sabuni hivi na hivi. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba anajipatia chochote na maisha yanaendelea. Ni tofauti sana na wasanii wengine ambao washawahi kupita, lakini pia ambao wapo tunaona wapo kina Ruby, kina Maua Sama, lakini watu wengine wana vitu vyao ambavyo wanavifanyaga private, hawapendi kuviacha wazi hivyo. Kwa hiyo lakini Nandy yeye kupitia pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuachia story kama hiyo na kuweza kutupa product yake mpya, na ni kwamba atakuwa anauza nyama, ni bucha ambalo linatembea. Yes, atakuwa anauza vitoweo vya aina yote, tukisema kuku, samaki kama hivyo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuachia picha hiyo kama inavyoonekana hapo, na maisha yanaendelea kama hivyo. Lakini pia sasa kwa upande mwingine, Wema Isaac Sepetu naye mwigizaji wa star wa filamu za Kibongo ameanzisha kipindi chake kipya ambacho kinahusu mapishi na kitakuwa kikimwalika mtu maarufu mmoja ambaye atakuwa naye jikoni wakipika na kupiga story mbalimbali. This time ameanza na mkongwe Dully Sykes. Moja kati ya maswala ambayo amekutana nayo Wema Sepetu ni kutokana na kusemwa vingi sana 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 kwamba anapungua, anaenda hivi na hivi na hivi, unajua ya sasa Wema Sepetu akakaa kimya pia, kwenye hata tukiangalia muonekano wake umebadilika, sio Sepetu yule ambao tunamfahamu. Yes, sasa akakutana na changamoto nyingi za wadau, lakini pia mashabiki zake. Of course kila mwanadamu anakuwa na mapungufu yake, hakusikiliza zile kelele, ametulia. Sasa time hii ameamua kuja na surprise kwa mashabiki, lakini pia kwa wadau ambao wanamsupport, ni kwamba ameamua kuachia moja kati ya kipindi chake ambacho ni maalum kabisa, na atakuwa na kirusha live kabisa kabisa kabisa, na kitakuwa ni kinahusiana na mapishi, na nakwambia atakuwa jikoni akifanya mahojiano, piga story, wanapika, au sio? Yes, vipindi kama hivi tushawahi kuviona vingi, lakini hebu tuangalie kwake yeye anakuja nacho cha aina gani. Kubwa tu ni kwamba kumsupport ni msanii ambaye ni mkubwa, Yes, kikubwa ni hicho. Lakini pia tukiangalia story nyingine zipo nyingi sana, na niseme tu kutoka hapa Talent Online TV ni hiki ambacho nimekuandalia siku ya leo kuhusiana na Wema Isaac Sepetu, lakini pia Faustin Charles aka Nandy. Wote hawa ni sasa hivi tunaweza tukasema ni wajasiriamali, licha ya star walionao wameamua kuinvest zaidi, yani kuwekeza kupitia biashara. Mungu awatangulie katika hilo. Nikukumbushe tu kwamba kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, tano notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Basi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Endelea kutufuatilia, subscribe, share, comment ili tupate mchango wako. Basi hii ni siku nyingine tena, na nikutakie siku nzuri pia.